Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa salawatullahi wa salamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-karim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqa Allahu al-azim wa sadaqa ar-rasulul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwani fillahi ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo, kila nafsi itakufa. Manake hakuna mtu ambaye anaweza kuishi milele katika ulimwengu. Atakavyoishi al-umru al-lailu tala mahman fala budda min tulu'i al-fajr wal-umru tala mahman fala budda min dukhuli al-qabr. Usiku utakavyokuwa mrefu, lakini hakuna budi, lazima alfajiri itachomoza. Hata vile vile umri utakavyokuwa mrefu, hakuna budi, lazima utaingia kaburini. Kwa hiyo tutambue kila nafsi itaonja kufa kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Lakini baada ya hapo mwanadamu atasimamishwa mbele ya Allah na atalipwa yale matendo ambayo alikuwa akiyatenda katika dunia hii. Ikiwa alitenda mazuri, faqad faz, amefaulu, atakuwa minal muflihin. Allah tujalie tu miongoni mwa hao. Na ikiwa ametenda matendo mabaya ya shari katika ulimwengu huu, basi atakuwa minal muhlikin, watu ambao wameangamia na watapata adhabu siku ya Kiyama. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Fa innama wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na si vinginevyo isipokuwa mtalipwa matendo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nar, yule ambaye ataokolewa na moto akaepushiwa na kuingia katika adhabu ya moto, basi fakad faz, huyo amefaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na haikuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Waislamu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala, ukumbusho wetu utakuwa unazungumzia kuhusiana na kifo, kitu ambacho katika maisha yetu leo hii kimekuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu ni jambo ambalo la kimaumbile, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaishi milele katika ulimwengu. Utakavyoishi vyovyote vile, lakini tambua kwamba kuna siku wewe utakufa, na baada ya kufa, je, umetanguliza nini? Ndio maana malaika wanaposikia kwamba fulani ameuawa, amefariki, basi huteremka katika ulimwengu na kusikiliza kauli ambazo wanazisema wanadamu. Ikiwa na kusifia kheri, basi wanasema ameshafaulu fulani, na ikiwa na kusifia shari, basi wanarekodi rekodi ile, wanarudi naye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakiifikisha hali ya kuwa na huzuni kwamba fulani sio katika watu wazuri, fulani si katika watu ambao watakuwa na salama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikhwani fillahi ta'ala, alaika bitaqwallah in kunta ghafila, juu yako kumcha Mwenyezi Mungu ikiwa umeghafilika na taa. Juu yako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa umeghafilika na kumtii, kwani yaatika bil arzaki min haythu la tadri, zinakujia we riski za Allah katika kila pembe. Unatumia lakini hutoi shukurani, unatumia lakini huonyeshi shukurani kwa kufanya matendo mazuri, bali unazidi kutakabari.
Na kujiona kwamba wewe umepata kile kitu ulichokipata kwa nguvu zako na uwezo wako, lakini umesahau kwamba umepewa ni mtihani. Umesahau kwamba ulichopewa ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujaribu. Kwa hiyo alaika bitaqwallah, juu yako kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazawwadu min at-taqwa fa innaka la tadri, chukua zawadi pia ya ucha Mungu kwenda naye kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innaka la tadri, kwani wewe hujui. Idha janna alayka al-lailu hal ta'ishu ila al-fajr, utakapokufikia usiku, itakapokufikia jioni, je, utafika mpaka asubuhi? Una uhakika huo? Hakuna mwenye uhakika wa kufika asubuhi hata mmoja. Kwa hiyo tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakam min sahihi, wazima wangapi, mata min ghairi illatin, wamekufa pasi na tatizo lolote. Unakuta mtu kakaa kitako, hafla anaanguka. Unamkuta mtu anaswali, hafla kaanguka. Unamkuta mtu anatembea, hafla kaanguka. Hayo ndo mauti yalivyo. Wale usizani kwamba mimi sitokufa, nitaishi, nitafikia uzeeni, kama tulivyokuwa tukijiwekea matumaini mafuture ya muda mrefu. Lakini hapana, mauti hana hivyo, hachagui saghiran wala kabiran, hajui mdogo wala mkubwa. Na laiti ingekuwa hivyo, basi angelihurumiwa yule mtoto ambaye alibebwa na mama yake katika wakati wa Nuhu alayhi salam. Wakati watu wa Nuhu wanaangamizwa, kuna mama mmoja alikuwa akikimbia maji, naye alikuwa ni miongoni mwa makafiri. Na Nuhu alisema kwamba leo hakuna kuokoka kafiri yoyote na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu mama akawa anaikwepa adhabu ya Mwenyezi Mungu, kila ikikaribia katika miguu yake, yale maji yakishafika kwenye miguu yake yanazidi kupanda juu ya mlima ili aokoke na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea kukimbia hivyo mpaka maji yakamfika katika kiuno chake, akazidi kupanda mlima. Alipokuwa anapanda mlima, maji yakaenda mpaka yakazidi kafika katika kifua chake, akazidi kupanda mlima. Hapo akaona mwanawe anaweza akaroa kwa maji yale, anaweza akaangamia kwa maji yale. Kwa hiyo akamchukua mwanawe akamkamata hivi kama kwamba anataka kumnyonyesha. Maji yalipofika katika shingo, akamchukua mtoto akamweka katika mabega. Yalipofika kwenye mabega, akawa anamnyanyua mwanawe juu ili aokoke na maji. Lakini wapi, mauti angekuwa na huruma, yangemhurumia huyu mtoto mdogo ambaye hana kosa lolote lile. Lakini akaja maji yakamchukua mama pamoja na mwanawe. Kwa hiyo usikudanganye ujana wako ewe kijana, ukaamua bado kula maisha katika ulimwengu, ukaamua bado unabadilisha aina tofauti za wasichana, ukaamua bado unacheza dansi mbalimbali za madisko, kwamba unajiona bado mimi kijana, umri wangu bado mimi, kufa bado mimi mpaka nizeeke. Lakini la, mauti hana hivyo, haichagui kijana, haichagui mdogo, haichagui mkubwa. Kwa hiyo alaika bitaqwallah, juu yako kumcha Allah, kijana mwenzangu. Alaika bitaqwallahi in kunta ghafilan wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, wazima wangapi wanakufa pasi na tatizo lolote. Wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri, na wale ambao tunatumai kwamba fulani anaumwa sana, huenda akafa kesho. Hawa ndo ambao Mungu anawapa umri mrefu, tunakuta wanaishi miaka na miaka. Lakini sisi wazima ambao tuna afya zetu, tuna uzima wetu, tunakufa hafla, tunaondoka. Na ndivyo ilivyo maisha ya leo, watu wanakuwa wanakufa hafla. Vifo vingi vya hafla vimekithiri katika ulimwengu, na hii ndio miongoni mwa dalili za kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa dalili za kiyama ni vifo vya ghafla. Tuangalie leo katika mawio, kila kukicha tunasikia habari kwamba fulani wamekufa. Hakuna siku ambayo inatokea kwamba tukasikia kwamba leo bwana mawio hakuna, matangazo ya vifo leo hakuna leo, kwa sababu hakuna aliyekufa. Hapana, hicho kitu hakitotokea. Lazima tufe, tutaondoka mmoja mmoja kama tulivyokuja. Umekuja ukiwa peke yako na utaondoka ukiwa peke yako, na utaingizwa katika kaburi ukiwa peke yako. Baada ya kuingizwa, je, nini umetanguliza? Hamna.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal qabra awwal min manazili al-akhirah, hakika kaburi ndio kituo cha mwanzo katika vituo vya akhira. Fa in naja minhu, ukiokoka katika kaburi, fama ba'dahu aisaru min, basi vituo vilivyobaki vyote vitakuwa ni vyepesi, ikiwa ni kusimamishwa, ikiwa ni katika kupita njia ya sirat, ikiwa ni kuhesabiwa kwako, basi kutakuwa ni kwepesi, kwa sababu umeokoka katika adhabu za kaburi. Wa in lam yanju fama ba'dahu ashaddu min, na ikiwa hukuokoka kutokana na adhabu za kabri, basi sehemu zilizobaki zote zitakuwa nzito kwako, zitakuwa ngumu. Kwa hiyo ikhwani fillahi ta'ala, almautu babun wa kullu nnasi dakhilu, mauti ni mlango ambao kila mmoja ataupita. Ya laita shi'ri ba'da albabi madaru, laiti ungetambua kwamba baada ya kupita huo mlango utakuwa unafikia wapi, imma aljannati au an-nar, peponi au motoni, hujijui, lakini utajitambua kutokana na matendo yako unayotenda ulimwenguni. Kila mmoja anaambiwa balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anaijua nafsi yake na yale ambayo anayatenda. Ikiwa ni mazuri, basi jibashirie kwamba wewe ni katika watu wa kheri, na muombe Allah akujalie hatima njema. Na ikiwa unatenda matendo mabaya, basi muda upo, badilisha sistimu ya maisha, naelekea katika kufanya matendo mema, ili uwe miongoni mwa ambao watakaofaulu siku ya Kiyama, ama siku ambayo unaingizwa katika kaburi lako. Ikhwani fillahi taala, nadhani ujumbe mdogo ni ule ambao ni mfupi, lakini una faida. Ikiwa na kheri, basi insha Allah tuyachukue na tuyafanyie kazi, na ikiwa tofauti, basi niachie mwenyewe. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla